Ambayo ilikuwa wayajuzu ikhraju almayiti min alqabri, inajuzu kabisa kumtoa maiti katika kaburi, ligharadhin sahihin, lakini kwa lengo lililokuwa sahihi. Tukataja malengo hayo kwa mfano, kama lau dufina qabla ghaslihi, kama laiti amezikwa maiti kabla ya kukoshwa, ikagunduliwa hivyo, itabidi atolewe kaburini na akoshwe. Haya ni katika mambo ya fardhu kifaya. Wa takfinihi, na vile vile kumkafini yeye kama hajakafiniwa, itabidi atolewe kafiniwe. Wa nahwu dhalika, na mfano hayo. Na tukataja hadithi ambayo ni dalili ya mambo hayo. Baadaye tukaugusa mlango wenye nukta nambari 110 ambayo ilikuwa wala yustahabu lirrajuli, na wala haikusuniwa kwa mtu an yahfira qabrahu, kwamba achimbue kabisa kaburi lake, kabla an yamuta, kabla ya kuondoka duniani. Hilo jambo kwa hakika halikusuniwa. Fa inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam lam yaf'al dhalik, kwa sababu mwenyewe bwana mtume kulifanya hilo, huwa si yeye wala ashabuhu wala masahaba wake, wala abdu, na mja, la yadri, huwa hajui aina ya mutu, wapi atakufia, tena vipi atachimba kaburi lake kabisa wakati wa hai, kwani hajui ati atakufia wapi. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'an al-Karim, inna Allaha indahu ilmu as-sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fi al-arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut inna Allaha alimun khabir. Kwa hivyo bado kabisa kuchimba kaburi lake mtu asichimbe, kwani hajui atakufia upande gani wa ardhi. Kila mmoja yumo katika senyenge, ametiwa kwenye senyenge ya ghaibu, hajui. Mambo matano haya kazua Mwenyezi Mungu mwenyewe. La kwanza, inna Allaha indahu ilmu saa, Mwenyezi Mungu peke yake, kwake yeye ndiko kwenye ujuzi wa ilmu ya saa ya kiyama. Na pia saa ya kiyama kuna kiyama cha watu wote na kuna kiyama kidogo cha mtu binafsi. Pia binadamu hajui kiyama hicho kikoje. La kwanza hilo. Wayunazzilu lghaitha, na Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mteremshaji wa mvua na ndio mwenye kujua kama mvua itanyesha au hainyeshi, na itanyesha kwa kiasi gani cha wingi au kidogo, na itakaponyesha kutakuwa na hasara duniani au faida, na itanyesha katika upande gani. Mwenyezi Mungu peke yake. Walimwengu wanayathibitisha hayo pale wanapotabiri utabiri wa hali ya hewa, na kwa ujuzi uliokuwa mdogo kabisa wanaweza kuona dhahiri ya hewa ilivyokaa na wakatabiri mvua kubwa sana yenye upepo mkali na dharba, na kukatazwa wavuvi wasende baharini siku hiyo. Matokeo yake kukipambazuka asubuhi au jioni yake hali ya hewa ikabadilika kabisa, kwa sababu binadamu si mwenye kujua elimu hiyo, Mwenyezi Mungu peke yake anajua. Yakaonekana mambo ya mabadiliko ya kwamba jua ni kali mno na hakuna upepo hata chembe, na mpaka jahazi hazendi baharini, zimetulia tuli. Hayo mambo ni katika miliki yake Mwenyezi Mungu kwa hakika. Imam Malik ibn Anas siku moja alipoamka usingizini mwake akamwendea Muhammad ibn Sirina aliyekuweko pale Madina. Huyu Muhammad ibn Sirina Mwenyezi Mungu alimpa ilmu kubwa ya kutambua hikma ya ndoto zilivyo na taawili zake. Imamu Daril Hijra kaamka asubuhi kafadhaika sana, kamwendea Muhammad ibn Sirina akamuuliza, ya Imam, nisaidie. Nikusaidie nini? Akamwambia, usiku uliokucha mimi amenitembelea malaika wa mauti, nikamjua kwamba ndiye. Katika mazungumzo yetu nilimuuliza, kam bakia min umri, wewe ndo malaika wa mauti, mimi kwangu kiasi gani kimebaki katika umri wangu? Anasema Imam Malik kumwambia mwenye kuagua ndoto, fa ashara biyadihi ila khamsa, malaika wa mauti badala ya kunijibu kwa kauli akaniashiria kwa mkono wake nambari 5, akakunjua vidole vitano. Ndivyo alivyonijibu. Sasa mimi nimeemewa, sikujua tano hii maana yake nini, kuwa bado miaka 5 au bado miezi 5 au bado wiki 5 au kwa muda wa masaa 5 mimi nitamaliza uhai wangu, nisaidie. Muhammad ibn Sirin akamwambia, Imamu Darul Hijra, hukuweza kuagua ndoto kama hii rahisi kabisa. Ziko ndoto zinakuwa na utata kidogo, hazifahamiki, lakini hii nyeupe, hata mtu kama hana ilmu ya kuagua ndoto hii ni nyeupe. Akamwambia, alam taqra qaula Allahi tabaraka wa taala, kwani hukusoma wewe tamko la Mwenyezi Mungu lisemalo? Akamsomea hii aya, inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut inna Allaha alimun khabir. Akamwambia hayo ni matano. Umemuuliza suala gumu hata yeye malaika wa mauti, na ndiyo maana akakuonyesha suala lako ni katika mambo haya, la ya'lamuhunna illa Allah, hakuna ayajuaye ila Mwenyezi Mungu peke yake. Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaitha, na yeye ndiye ateremshaye mvua. Wa ya'lamu ma fil arham, na yeye peke yake ndiye mwenye kujua kilichomo katika matumbo, yani mimba. Mwenyezi Mungu anajua kama kitakuja hai au kimeshakufa, na anakijua kitakuja cha kike au cha kiume, na anawajua watakuja wangapi, pacha wawili au watatu au wanne, na anawajua kwamba wataishi kwa muda gani, siku mbili tatu tu, au watakaa duniani kwa miaka na Mungu yote watakayoyafanya, watakula chakula gani, watakunywa maji kiasi cha geloni ngapi, watafanya nini na nini. Mwenyezi Mungu yeye anayajua yote. Na hapa Mwenyezi Mungu ametumia tamko kwa harfu ya ma, wa ma mimun. Hii mimu hii ismun mausulun yufidu al-umuma, ni jina la kuunganishia sentensi ambalo linafidisha mkusanyiko wa mambo mengi yasiyokuwa na idadi. Wala wasijitape makafiri kwamba na wao pia wanaweza kuona leo katika utaalamu walionayo mtoto ni wa kiume au wa kike, kakaaje, kafanyaje, atakuwa hivi. Mwenyezi Mungu ametamka tamko wa ya'lamu ma, hakusema wa ya'lamu man, anasema wa ya'lamu ma, anakijua kilichomo katika matumbo ya wanawake, kila mwanamke mwenye mimba, ikiwa binadamu ikiwa mnyama, na anayajua yote yaliyokusanywa na ma, na sio peke yake kwamba ni mwanamke au mwanamume tu. Kisha aya zikaendelea, wama tadri nafsun madha taksibu ghada, na wala haitambui nafsi itachuma nini kesho. Wama tadri nafsun, na kabisa haitambui nafsi yoyote, biayi ardhin tamut, kwenye sehemu gani ya ardhi itakufia. Hakuna haja ya kuchimba kaburi lake mtu kabisa, kwani hajijui atakufia wapi. Katika zama za Nabiyullahi Suleiman ibn Daud, siku moja akaja katika wafuasi wake, amezoea kwenda kukaa na mtume wa Mwenyezi Mungu pale kuzungumza naye na kupata mambo ya hikma. Basi wakati wanazungumza, mara akaingia kiumbe mwingine kwa sura ya binadamu, binadamu aliyokamilika, yuko sawa sawa. Huyo kiumbe alioingia akashughulika sana kumtazama yule anaozungumza na Nabii Suleiman. Mtazamo wenyewe ulikuwa ni mtazamo wa kuchunguza, si kutazama kikawaida tu, ilikuwa ni mtazamo wa kushughulika kadhaa, kuinama kidogo, kuinuka juu kidogo, na kwenda nyuma kidogo, mbele kidogo, kama mtu aliyoshangaa na kama kwamba alielekezwa mtu fulani utamkuta pala fulani, ikawa anatazama ndiye si yule.
Kiumbe baada ya kuzungumza mawili matatu na mtume wa Mungu na malaika wa mauti watembelea mitume sana, akaaga ruksa na kwenda zake. Alipoondoka huyu bwana anaozungumza na Nabii Suleiman akamwambia, ya Nabii Allah, nani huyu aliingia sasa hivi? Nabii Suleiman akamuuliza kwa nini? Akamwambia, naona hii hali yake aliyokuja nayo hali ambayo mimi sikuipenda. Yeye kaja hapa kakuta watu wanazungumza, alafu baadaye kashughulika sana na mimi, ananitazama kama ambaye nimemuibia au ananidai. Ndio mtazama alivyomtazama, mimi sikupendezewa tabia kama ile. Nabii Suleiman akamwambia, yule ni malaika wa mauti yule. Ukisikia kuna malakul maut ndo yule kaja hapa. Ala, malaika wa mauti ndo yule? Akamwambia naam. Nini maana kumtazama vile mimi? Wallahi anajua mwenyewe, manake yeye ana kazi yake maalum anayofanya, sijui. Pengine alikuwa anatizama wasifu wako kwa namna alivyopewa na mwenyewe Mola wake, Na usistaajabu malakul mauti anatazama dunia nzima, viumbe, kila pakiaziniwa swala huwa anamtazama mtu kwenye uso wake, ameshaswali au bado, kila kiaziniwa swala. Hata Nabii Muhammad alipomkuta malakul mauti kwenye kitanda cha mmoja katika wafuasi wake, akamuomba, ya malakul mauti, nadhani umekuja kwa mgonjwa huyu sasa hivi katika hali mbaya na unangojea dakika na saa tu, mimi nakuomba kun bihi rafiqan, kuwa kwa mfuasi wangu huyu mpole kabisa, nakuomba simpopotoe, simtile kwa nguvu, kuwa laini kabisa. Malakul maut akamwambia, tib nafsan ya Rasulallah, pawa nafsi yako mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Mimi katika mambo alimpa Mwenyezi Mungu, fa innani rafiqun bikulli almu'min, mimi ni mpole na rafiki wa kila mu'min. Tena na kuongezea jingine, kwamba mimi namjua kila mmoja kuliko mtu anavyomjua mwanawe. Mimi namjua mtu ambaye ni mwenye kuswali au haya hasasi swali na hanibabaishi, hanidanganyi. Siku ya kufika kwake, siku ya kuondoka duniani kwake, mimi ninajua nimpulize, nimbembeleze, nimtoe, na namjua kumtoa roho kwa ghadhabu, namjua kwa sababu mimi ninamwangalia kila mtu kutwa mara tano. Wakati wa adhana ikiadhiniwa, kutwa mara tano namtazama kila mmoja, ashaswali au bado. Aliyeswali namwambia minal faizina, umesalimika, umepona wewe. Na yule ambaye hakuswali namwambia tutaonana siku ya zamu yako ikifika, utaona. Wewe endelea sasa hivi mambo yako tu. Na Mwenyezi Mungu anasema walau tara idhil malaikatu idh yatawaffa alladhina kafaru almalaika, laiti ungeona wakati watapokuwa wanawatoa roho makafiri malaika, yadhuribuna wujuhahum, wanawapiga nyusoni mwao, wa adbarahum, na migongoni mwao, wadhuku adhab alhariqi, na huwaambia onjeni adhabu ya kuunguza moto. Kwa hivyo wala yustahabu lirajuli, wala haikusuniwa kwa mtu an yahfira qabrahu, kuchimbua kabisa kaburi lake, kabla an yamuta, kabla ya kuondoka duniani. Fa inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama, kwani hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu lam yaf'al dhalika, hakuyafanya hayo, huwa si yeye, wala ashabahu, wala masahaba wake, wala abdu, na mja, la yadri aina yamutu, huwa hajui atakufia wapi. Ama wa idha kana maqsudu rajuli, ikiwa maksudu yake mtu alistidadu lilmauti, ni maandalizi kwa ajili ya kufa, akaweka sanda yake, akaweka pesa zake za kuzikiwa, ama fahadha, jambo hilo yakunu min alamali salih, itakuwa ni miongoni mwa vitendo vyema. Muislam kama atajiandaa kwa kufa ni kitu ambacho kinatakiwa sana awe na hivyo, na kila wakati akumbuke kitu mauti, ili apunguze madhambi na azidishe utiifu kwa Mola wake. Kadha fi likhtiyarati alilmiya, hivi hivi ndivyo ilivyokuja habari hii kwenye kitabu Ikhtiyarati alilmiya li Sheikh alislam Ibn Taymiya, kitabu kilichoandikwa na Sheikh wa Kiislam Ibn Taymiya rahimahullahu ta'ala, amrehemu yeye Mwenyezi Mungu mtukufu. Hiyo ilikuwa ni nukta nambari 110, na sasa tunaingia katika sahifa nambari 162. Kwa wale wenye vitabu, sahifa nambari 62 ndio tunauanza sasa mlango wa 15. 15 ni mlango wa mwisho alioandika kitabu hichi Imam nani Sheikh Muhammad Nasruddin Al-Albani. Amekusanya milango 15. Sasa tunaingia mlango wa mwisho, lakini baada ya mlango huu wa mwisho ameweka kidogo kama marejeo ya kuweka bid'ul janaiz, mambo yaliyozuliwa katika suala zima la mazishi. Kwa hivyo sasa tunaingia mlango wa mwisho, na mlango huu wa mwisho at-ta'ziyah, mlango wa kumpa nguvu ya imani aliyefiwa, kumuazi, yani mlango wa ta'zia. Kuna sheria katika dini ya Kiislamu, mtu akifikwa na msiba kama kuondokewa na mtu wake, unakwenda kumuazi. Kumuazi yani kumpa maneno na kumwombea dua, maneno hayo ya kutia nguvu kwenye imani yake, wakati kisha tetereka, kisha babaika, anaomboleza, kavunjika moyo, kajikunja, hana tamaa tena ya uhai. Pengine aliyemuondokea ni mtu ambaye kwake alikuwa muhimu sana, akimtazamia maisha yake. Sasa unakwenda kumuazi mtu huyo. Huu ndio mlango ambao tunakwenda nayo sasa, babu ta'zia, mlango wa kuazi. Na nukta tunayokwenda nayo nambari 111, watashruu, na kwa hakika inafanyika sheria ta'ziyatu ahli almayiti, kuwaazi watu wa maiti. Wa hiya alhimlu ala sabri, na kuazi maana yake ni kumchukulia yule mtu aliofiwa juu ya subira, subira ambayo biwaadi alajri, kwamba kuna ahadi Mwenyezi Mungu ameiweka kama alipo kwenye subira hiyo. Waduau, na vile vile kimuazi unaomba dua lilmayiti, kumwombea yule maiti, walmusabu, na yule aliyefikwa na msiba kuondokewa, wote hao unaombea dua vile vile. Hiyo ndiyo namna au maana yake kuazi. Kwa hivyo watushrau ta'ziyatu, na imewekewa sheria ya kuazi ahla almayiti, watu wa maiti. Wafihi hadithani, na katika jambo hili kuna hadithi mbili zenye kushuhudia kwamba jambo hili ni sheria katika Uislamu, linafuga udugu, linatengeneza nyoyo za watu. Manake ukifikwa na msiba, ukimuona hata yule ambaye hukumdhania hamsikilizani vizuri, amekuja anakupa taazia, mifundo inaondoka na unaanza kuleta fikra nyingine. Ah, fulani kaja katika msiba wangu na kanipa taazia, na nakumbuka maneno aliyoniambia, kaniambia kitu kadha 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 kadha, na akatoa mpaka msaada wake, akaniambia na hii kwa hakika itakusaidia kwa ajili ya watoto wako nawe mwenyewe. Ni katika mambo ya Kiislamu ambayo hutengeneza udugu wa kidini sawa sawa, kinyume na ambapo mtu kaona uzi mtupu kidogo, inakuwa inaleta kudharauliana na watu kufikiriana mabaya mabaya. Kwa hivyo iko sheria ya taazia, ndani yake kuna hadithi mbili ambazo zimekuja kuonyesha taazia dalili yake. Al-awwalu, hadithi ya kwanza. Hadithi ya kwanza an Quratul Muzani, kutokana na Quratul Muzani radhiyallahu anhu qala, amesema kana nabiyullahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu, idha jalasa, wakati anapokaa, yajlisu ilaihi nafarun, hukaa pamoja naye mtume kikundi, min ashabihi, cha masahaba wake. Dasturi hiyo, hawamwachi kabisa watu mtume, wanategemea kukaa naye watavuna kitu chochote kile chenye maana. Ima atafanya kitendo mtume, watu pale wasome katika matendo ya mtume, au atasema jambo mtume pale, pengine kafanya mtu makosa amkosoe, au mtume ghafla atakuja na hikma yoyote ile katika maneno ataleta pale. Kwa hivyo kila anapokaa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, basi pambazoni mwake huwa wamemzunguka watu, si baada ya swala, si wakati wote ule, katika safari, anapofika kambi mtume akapumzika pahala, lazima amezongewa na watu tele hivi. Ilikuwa watu wana haja na kujua mtume atasema nini na atafanya nini. Bas kana nabiyullahi, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, idha jalasa, wakati anapokaa kitako mtume, yajilisu ilaihi nafarun, hukaa kwake mtume kikundi, min ashabihi, cha masahaba wake. Wafihim, kati yao watu hao, rajulun lahu ibnun saghirun, alikuwa na mazoea mtu mmoja ambaye alikuwa na mwanawe mdogodogo hivyo kiume. Yatihi, mtoto huyo anakuja, min khalfi dhahrihi, akiwa nyuma ya mgongo wa baba yake. Fa yaquduhu au fayuqiduhu, anamuweka mwanawe baina yadaihi, mbele yake pale na mbele ya mtume. Kulikuwa na bwana mmoja katika kikao hicho huwa anamchukua mwanawe sana aja pale. Fakala lahu nabiyu, siku moja mtume akamwambia yule bwana, tuhibbuhu, unampenda sana mwanao wewe? Faqala, akajibu yule bwana, ya Rasulullah, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ahabbaka Allahu, akupende na wewe Mwenyezi Mungu, kama uhibbuhu, kama mimi ninavyompenda mtoto huyu. Mapenzi hayo Mwenyezi Mungu ninayaomba akupe na yeye, Mwenyezi Mungu akupende wewe kama mimi ninavyompenda mtoto huyu. Inawezekana ikawa kumithilisha hivyo pengine ni makosa, lakini yeye ilikuwa kwa hakika kile anataka kuonyesha tu kile kima cha kumpenda mwanawe, na kama kwamba anamwombea dua mtume akupende na wewe Mwenyezi Mungu kama ninavyompenda mtoto huyu. Bas fahalaka, yule mtoto siku yake ya kuondoka duniani ilipofika akafa. Fahalaka, mtoto akafa yule. Famtanaa arrajulu, yule bwana akawa kafikwa na jambo zito nalo ni kubwa. Maana yake mtume alihisi yule bwana, yule mwana anampenda sana. Alimuuliza hasa, tuhibuhu, wewe unampenda sana mwanao huyu? Yeye akajibu, na Mwenyezi Mungu akupende na wewe vile vile kama ninavyompenda mtoto huyu mimi. Mtoto kwa bahati akaondoka duniani. Alipoondoka duniani mtoto, famtanaa arrajulu, akajizuilia yule bwana, an yahdhura alhalqata, kuhudhuria katika duara ambayo mtume na masahaba wake huwa wanakaa pale pale. Kwa nini kajizuilia? Lidhikri ibnihi, kwa sababu ya kumkumbuka mwanawe maskini. Lilimfika kweli kweli jambo hilo, maanake akimpenda sana. Na hii ndiyo hatari ya mapenzi, kumiminika kwa wingi kiasi ambacho mpaka yakazidi mno kuliko anavyostahiki kupendwa Mwenyezi Mungu na mja wake, au kuliko anavyostahiki kupendwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Mapenzi yakikiuka hapo inakuwa ni hatari. Mtu atakiwa apende anachokipenda, lakini asikiuke nafasi ya Mwenyezi Mungu, wala asilinganishe ikawa sawa sawa. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu atakiwa makubwa zaidi. Kumpenda mtume Mwenyezi Mungu, mtu atakiwa ampende mtume zaidi, halafu vingine vya nyuma yake baadaye. Binafsi ya imani yenyewe mtume kaifunga, anasema la yu'minu ahadukum, hafikii katika imani kamili mmoja wenu, hata akuna ahabba ilaihi, mpaka mimi, yani yeye Muhammad, niwe mimi ahabba ilaihi, napendwa na yeye, min nafsihi, kuliko anavyopenda nafsi yake, wa malihi, na kuliko anavyopenda mali yake, wa walidaihi, na kuliko anavyowapenda wazazi wake baba na mama, wanasi ajmaina, na kuliko anavyowapenda watu wote duniani. Mimi ni juu zaidi, sikwambii Mwenyezi Mungu tena.
Mitume ya Mwenyezi Mungu wakifika pahala mpaka katika neema waliopewa na Mwenyezi Mungu, kuna wasiwasi na hatari kwamba je, yamekiuka mapenzi yao yakavuka kuliko anavyopendwa Mwenyezi Mungu, basi kuna taratibu ambayo Mwenyezi Mungu anaifanya kwa mitume yake. Mara huwaonjesha mtihani ili kumpima mtume wake yukoje katika mapenzi yake. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam aliporuzukiwa mtoto Ismaili wa mwanzo yule katika umri uliokuwa mkubwa kama tujuavyo, mambo hayo ni mashuhuri sana. Alipimwa mapenzi yake na Mola wake yako vile vile au yamepungua, kwa sababu kampata mtoto ambaye kipya kinyemi katika utuzimani, kakiuka miaka zaidi ya 90, na mkewe alikuwa tasa, hata tamaa hana kama atapata mtoto. Matokeo yake ni kwamba akapata mtoto, yeye mwenyewe kuto uzimani, na halafu vile vile mkewe ni mtu mzima sana. Alipompata mtoto huyu, Mwenyezi Mungu alimjaribu majaribio makubwa. Kwanza, mwache mwanao pamoja na mama yake hapo pahala pa Maka hapo, wewe njoo zako na kuita pahala pengine. Huo mtihani ni mgumu sana, hawezi kufanya mtu mwingine huo. Pahala penye pa kumwacha hakuna duka. Wakati wa Maka ni majabali matupu. Biwadin ghairi dhi zar'in, yeye mwenyewe Nabii Ibrahim katika masikitiko yake alimwambia Mwenyezi Mungu, inni askantu min dhurriyati, ya Rabbi, mimi ninamwacha mwanangu na mke wangu mama yake, nawaachia biwadin, katika jangwa, ghairi dhi zar'in, lisilokuwa na hata mmea mdogo mdogo wa kufyonza fyonza, hakuna hata mbirimbi wala pera kali au chongoma, fuu, zambarau, hakuna hata vitu kama hivyo, kunazi hakuna. Inda baitika almuharram, mbele ya nyumba yako Mwenyezi Mungu tukufu. Lakini naomba ya Rabbi, liyuqimu sala, watu wangu wafanye wawe wanasimamisha swala, matatizo hayatowakabili. Lingine nalokuomba, faj'al afidatan minan nasi, vifanye vifua vya watu, nyoyo za watu, tahwi ilaihim, ziwe zinaelekea kwao. Wawapende watu hawa, wawatambue kuna binadamu hapa, waishi nao pamoja, wawasaidie na kuomba hivyo. Kwa hivyo mtihani wa mwanzo kabisa ni kuacha kizazi. Akafanikiwa Ibrahim, akawachilia mbali. Ina maana kwamba steji ya mapenzi kwa Mola wake ilikuwa iko juu sana kiasi ambacho hata kama amri haielekei kutekelezwa, basi yuko tayari, kwa kuwa tu aliyempa amri ni Mola wake, ataifanya tu yeye. Ikiingia akilini, aingie akilini. 9 hayo. 10 mwisho wake akaambiwa mchinje mwanao. Kumchinja mwanawe. Lakini hata hilo vile vile hakusita Nabii Ibrahim. Alimwambia mwanawe, toka nyumbani nifate, chukua jisu letu kubwa lile tunafanyia kazi mwituni, chukua na kamba, chukua kitu kadhaa kadhaa, nifate. Ismail hajui wakati ule anakwenda wapi, na mpaka mama yake hajui anakwenda wapi. Anaona kama ni kazi za kawaida hivi, labda anakwenda kutafuta kuni, fanya hivi na hivi na hivi. Kufika pahala paitwapo Mina katika eneo la Maka, Nabii Ibrahim akamgeukia mwanawe akamwambia, ya bunayya, mwanangu, nimekuchukua na kutokea kwa sababu kuna jambo muhimu. Ya bunayya inni ara fil manami, mimi huwa naona katika usingizi wangu, anni adhbahuka, kwamba mimi nakuchinja wewe, kila nkilala, si mchana si usiku, nakuchinja. Sasa mwanangu, wewe ni mtoto ambaye umelelewa katika nyumba ya utume, mengi unayajua. Leo nataka kujua na kukupima ukoje katika imani yako wakati umezaliwa na baba ni mtume na wewe umepata ulezi wa kiutume. Fandhur, angalia mwanangu, madha tara, unaona nini wewe? Nijibu sasa. Qala Nabii Ismail akamwambia baba yake, ya abati fa'al ma tu'mar, baba fanya lile ambalo umeamrishwa, kwa sababu hiyo ndoto kwa mitume nijuavyo mimi, hiyo ni amri. Kwa hivyo tekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Satajiduni, na utanikuta mimi, Insha Allahu, akipenda Mwenyezi Mungu, minasabirina, ni miongoni mtakaosubiri jambo hilo. Ila ninalokuomba, wakati utapokuwa unataka kutekeleza jambo hili, nifunge vizuri, ukaze kamba miguuni na mikononi, kwa sababu nikifyaratuka damu ikiruka wakati ule unaweza kufeli baba yangu kwenye kazi hii, ukaacha jisu ukaenda mbio, na hapo itakuwa shangamia. Nifunge vizuri, na ukinifunga tahadhari, uso wangu na wako usionane, nilaze kifudifudi. Wewe peleka jisu tuku mbele, lakini usinitizame mimi na wewe tusitizamane hivi. Peleka chuma tu. Na jengine damu ujitahidi isikurukie ovyo ovyo, ukarejea kwa mama yangu kule umeroa madamu hivi, halafu unamwendea unamwambia hujui mimi nilipo niko wapi, utamuua. Kizee kile hakitoweza kustahamili habari kama hiyo kubwa, na wewe kukuona kwamba umejaa madamu na hivi na hivi, na kuomba mambo hayo. Na Ibrahim akasema, ehe, nimepata mtoto kwa hakika. Tuko pamoja katika amri ya Mwenyezi Mungu, tuko pamoja kwenye imani, tuko pamoja katika kumpenda Mwenyezi Mungu zaidi. Bas falamma aslama, waliponyenyekea wawili hawa amri ya Mwenyezi Mungu, watallahu, na Nabii Ibrahim akamlaza mwanawe liljabini, kifudifudi, kipaji kiko chini ili asimuone. Wanadainahu, pale pale tukajua kama hawa watu wanaume hawa, tukamwita tu ya Ibrahimu, ewe Ibrahim, an qad saddaqta ruya, umekwisha sadikisha ndoto yako kuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu kweli. Bas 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 bas, wacha simchinje mwanao. Badili yake wafadainahu bidhibhin adhim, tukamfafidia amchinje kondoo aliyekuwa mzuri kabisa, tukamwambia chinja kondoo. Sasa huyu bwana alikuwa mapenzi yake kwa mwanao yako katika kiwango cha hatari, kiasi ambacho anaonekana kufeli. Kafeli katika maneno ambayo Mwenyezi Mungu hakuyapenda wazi wazi naonyesha. Mtume kamuuliza, naona hakubanduki mtoto, kila unapokwenda na kila siku kija hapo unamweka mbele, tuhibuhu, unampenda sana mtoto huyu. Yeye angejibu naam, nampenda sana. Pengine mtume angemuongezea maneno, angemuuliza ushamjulisha kama unampenda? Manake Muislamu, unapompenda Muislamu mwenzako kwa ajili ya Allah, basi usimdhulumu, mwambie mimi nakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Dubura kulli salatin, nyuma ya kila swala, antakula, kusema Allahumma, e Mwenyezi Mungu, a'inni ala dhikrika, nipe nguvu mimi ya kudumu katika kukutaja wewe, wa shukurika, na kukushukuru wewe, wa husni ibadatika, na kufanya zilizokuwa nzuri katika ibada zako. Hii mimi nakupa Muadhi kitu zawadi kwako mpaka kufa kwako. Ukitaka swali katika dhikri zako usiwache maneno haya kusema, na nakupenda sana. Bas, lakini yeye akajibu ahabbaka Allahu, akupende na wewe Mwenyezi Mungu vile vile, tena kukupenda kwenyewe kama uhibbuhu, kama mimi ninavyompenda mwanangu huyu. Fahalaka, yule mtoto alikufa. Famtanaa arrajulu, akajizuilia yule bwana, an yahdhura alhalqata, kuhudhuria tena katika duara ile ya mtume na masahaba, lidhikri ibnihi, kwa sababu ya kumkumbuka mwanawe. Lile jambo lilimuingia kwenye moyo, ikawa hakutokeki tena, hata ile kwenda kukaa na mtume kusikiza kwa mtume kuna nini, alikuwa hawezi tena. Maana anasema anaona akifika pale mazoea yake ni kwamba mwanawe yuko mgongoni, atamvuta ama kimbele pale mbele ya mtume. Sasa hayupo yule mtoto, yale mambo atamuumiza sana yeye, aliacha kwenda kule kwa mtume. Fahazina alaihi, basi yule bwana akahuzunika juu yake. Fafaqadahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Baada ya siku mbili tatu, bwana mtume akaona hamuoni mtu fulani na mwanawe, ikawa mtume kampoteza huyu bwana, hamuoni katika macho yake. Faqala, akasema bwana mtume, mali la ara fulanan, kwa nini mimi simuoni mtu fulani siku hizi hapa? Yule bwana alikuwa anaingia na mwanawe, yuko wapi yule bwana? Faqalu, masahaba wakamjibu bwana mtume wakamwambia, ya Rasulullah, Mjumbe wa Mwenyezi Mungu, banihi alladhi raaitahu, yule mwanawe ambaye wewe ulikuwa ukimuona na kuja naye, halaka, amekufa yule mtoto juzi kafa. Ala, amekufa. Ndio maana yule bwana yuko katika kujikunja sana, hajiwezi, huzuni nyingi imemfika kwa hakika, hata miguu yake haikamati sasa kutoka nje kuja hapa hawezi kabisa. Ala, sina habari mimi. Basi anasema falaqiyahu nabiyu, akatoka bwana mtume kwenda kukutana na Muislamu ambaye alikuwa anakaa na yeye katika duara lake akija na mwanawe. Anakumbuka siku alomuuliza, je, unampenda mtoto huyu na jambo lompa? Ilibidi mtume ende kumwazi yule bwana. Sheria ya kuazi ndiyo dalili yake kama hiyo. Sasa falaqiyahu nabiyu sallallahu alayhi wasallama, akamfuatia bwana mtume ili kuonana naye. Fasalahu an banihi, alipofika kumuuliza habari ya mwanawe, faakhbarahu, akampa habari biannahu halaka, kwamba ya Rasulullah, kimekufa kile kitoto bwana. Basi faazzahu alaihi, bwana mtume akampa nguvu ya imani kwa sababu ya msiba juu yake yule. Thumma qala, kisha akasema, ya fulani, ewe fulani, ayyuma kana ahabbu ilaika, yoyote aliyekuwa ni kipenzi unampenda, anapendeza kwako, an tamattaa bihi umruka, ya kwamba wewe unastarehea kitu hicho kwenye umri wako, au la taati ghadan ila babin, au hutofika wewe kesho kwenye mlango min abwabil janna, katika milango ya peponi. Mimi nakwambia mtume wa Mungu, haya ndio maneno mtume aliyotumia kumwazi yule mtu, maana kilikuwa kali mbaya yule mtu, na anatamka bwana ni mtume wa Mungu. Sasa ni mazito mno, anamwambia ayuma, yoyote yule, kana ahabba ilaika, aliyekuwa akipendeza sana kwako wewe, antamattaa bihi umruka, ukistarehea sana mtu huyo kwa umri wako, au la taati ghadan, yani mimi nakwambia tena, au hutofika wewe kesho, ila babin min abwabil janna, katika mlango wowote miongoni mwa milango ya peponi, illa wajadtahu, isipokuwa utamkuta unaompenda. Ondosha fikra kwamba kafa fofofo, kafa fofofo, katangulizwa na Mola wake kwenda kukusubiri. Mwanao katangulizwa na Mola wake kwenda kukusubiri katika mlango wa peponi. Usisikitike, usihuzunike. Imani hii weka Muislamu kila anapokutoka mwanao. Usifanye kufuru, usifanye maneno ya kutokuwa na maana, usiomboleze na usikate tamaa. Uliazimwa kitu na Mwenyezi Mungu, milki yake Mwenyezi Mungu yeye alikupa kitu uchezee, utumie siku mbili tatu, na kaamua akujaribu kwa imani yako ulionayo, akunyang'anye mara moja tu bila kutegemea kitu kile, akutizame utasema nini na utafanya nini. Basi mtume akamuazi huyu bwana kwa maneno haya, anamwambia au la taati ghadan, au wewe hutofika kesho, ila babin, kwenye mlango wote, min abwabil janna, katika milango ya peponi, illa wajadtahu, isipokuwa utamkuta huyo, qad sabaqaka, ameshakutangulia wewe, ilaihi, kwenye mlango huo, na yaftahuhu laka, yeye ndo atakayefungua kwa ajili yako upite ndani. Qala, hapo yule bwana akasema, ya nabii Allah, nabii wa Mwenyezi Mungu, bal yasbiquni ila babil jannati, hivyo kweli mwanangu amenitangulia mimi katika mlango wa peponi, fayaftahuha ilayya, na atanifungulia mimi. Kwa hakika kama ni hilo sasa nakula yamini, la huwa ahabbu ilayya, wallahi nishapoa maradhi yangu, hilo jambo litakuwa linapendeza mno kwangu mimi kuliko lolote jingine. Sijali kama nilikuwa nikimpenda alipokuwa hai, sasa mapenzi yangu ninaelekeza hapo. Sasa ikiwa mwanangu nitamkuta pale katika mlango wa pepo anansubiri mimi, La huwa ahabbu ilayya, jambo hili ndilo lipendelalo mno kwangu mimi. Qala, Mtume akamwambia, fadaka laka, fadhaka laka, basi hilo ni kwa ajili yako, nakupa utalipata. Faqala rajulun, akasema mtu mmoja, min al-ansari, katika watu wa Madina, alikuweko pale wakati Mtume anamwambia maneno yale yule bwana. Akaona huyu bwana kishafanikiwa, huyu ni guarantee, maneno Mtume hayaanguki. Anamwambia fadhaka laka, basi hilo ndilo lako wewe nilokupa mimi, mwanao yuko kwenye mlango katika milango ya peponi na anakusubiria, atakufungulia uingie ndani. Yaani yule bwana Mtume anampa habari kwamba wewe ni katika watu min ashabil janna. Alikuweko bwana mmoja pale katika watu wa Ansari. Basi fakala rajulun, akasema bwana mmoja min al-Ansari, ya Rasulullah, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, naomba nikubalie, ja'alani Allahu fidaaka, anijalie Mwenyezi Mungu mimi kuwa ni kikomboleo chako. Annahu khasatun, kwamba jambo hili ni hususia kwa bwana huyu peke yake kalipata, au likullina, au kwa kila mmoja katika sisi Waislamu. Qala, Mtume akamjibu, bal likullikum, bali hili jambo kama hili limehusiana na nyote Waislamu, si peke yake huyu bwana. Mtu katika Ansari alimuuza Mtume tu basi, hili jambo ulompa huyu mtu sasa hivi, maneno kama haya ni khasatun, ni khususia kwake yeye tu kwa msiba aliopata, au likullina, au kwa kila mmoja miongoni mwetu. Qala, Mtume akamjibu, bal likullikum, bali kwa kila mmoja wenu kahusika na kupewa ahadi kama hii. Kila atakayefikwa na msiba kama huu wa kuondokewa na mwanawe mdogo kisha akasubiri, lakini basi ni kwamba atakwenda kumkuta kwenye mlango wa peponi na msubiri ili amfungulie, kama atasubiri, lakini hakuvunja imani, hakushirikisha, hakuanza kutia itikadi, lazima mkono wa mtu, lazima, si bure, si bure, na fulani na mashaka naye. Akianza kupita huko, basi kesha akianza kwenda upande huo ndio kajiangamiza tena. Sasa anamuondosha Mwenyezi Mungu katika wadhifa wake alionao, yuhyi wa yumitu, anamkabidhi mtu mwingine wadhifa ule. Mwenyezi Mungu anakasirika sana jambo hilo. Hadithi hii akhrajahu an-Nasa'i, ameitoa Imamu an-Nasa'i, wasiyaku lahu, na ule utengenezwaji wa hayo maneno ni wake yeye, wa Ibn Hibani, na pia Ibn Hibani kaitaja hadithi hii fi sahihihi, katika sahihi yake, wal Hakim, na Hakim pia, wa Ahmad. Wa qala al-Hakim, na akasema Hakim, sahihul isnadi, hii hadithi ni yenye mategemezi iliyokuwa sahihi. Wawafaqahu Dhahabiyu, na kaiwafiki Imamu Dhahabiyu, kama wa huwa kama qala, na Albani anakubali jambo hilo ni kama walivyosema wawili hao. Hiyo ni hadithi ya kwanza katika hadithi ambayo kasema kuna hadithi mbili kuhusiana na jambo la sheria la kumuazimu Muislamu, kumuazimu Muislamu mwenziwe. Hadithi ya kwanza ni hiyo, na vile vile wakhraja an-Nasa'i aidan, ametoa Imamu an-Nasa'i vile vile nahwahu, hadithi kama hiyo. Wakadha al-Baihaqi, na vile vile Baihaqi ameitoa, illa isipokuwa annahu lam yasuk, ye Baihaqi hakuichunga hadithi awalahu, tangu mwanzo wake, bitamamihi, kwa ukamilifu wake. Wa indahu, na kwake yeye Baihaqi aziyadatu, kuna maneno yaliyozidi, kulluha, yote kayapokea, ambayo hayamo katika riwaya nyingine, illa alula, isipokuwa ziada ya mwanzo tu. Walilhadithi shahidun, na hadithi yenyewe yatoa ushahidi vile vile, fil majma'i, iko inashuhudia jambo hilo kama ilivyo kwenye kitabu. Walilhadithi shahidun, na hadithi hii inao ushahidi mwingine fil majma'i, kwenye kitabu Al-Majma'i katika juzuu ya 3 ukurasa 10 imekuja hadithi kwamba inapata ushahidi vile vile. Hiyo ya kwanza. Athani, hadithi ya pili, an Anas ibn Malik, na kutokana na sahaba wa Mtume Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, Ani nabii sallallahu alaihi wasallam qal, kutokana na mtume amesema kwamba waman azza akhahu, mtume kasema, na yoyote mwenye kumwazi ndugu yake Muislamu, yani kumpa maneno ya kumtia nguvu kwenye imani baada ya msiba. Waman azza akhahu almu'min, na yoyote mwenye kumwazi ndugu yake mwenye kuamini, fi musibatihi, katika msiba wake uliomfika, basi mtume anasema kasahu Allahu, atamvika yeye Mwenyezi Mungu hullatan, pambo, khudaraa, lenye kijani kibichi. Hayo ni katika mavazi ya peponi. Kuna sundus na istabraki na rangi zake zinakuwa za kijani kijani. Kasahu Allahu, atamvika yeye Mwenyezi Mungu. Atamvika nini? Hullatan khadraa, pambo la kijani kibichi. Yahburu biha, atakuwa akipita nalo guo hilo, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Qila, aliposema mtume maneno hayo, pakasema kuulizwa yeye, ya Rasulallahi, ma yahburu, umetamka neno geni hapa, unasema yahburu biha, ndo nini yahburu? Qala yaghbitu, ataonewa maya na watu wengi walioko peponi, watamtamania laiti na wao wangekuwa kama yeye. Utamanifu ambao ni utamanifu mzuri, si mbaya wa kumhusudi, kumtakia labda kama alivyokuwa duniani neema ile imuondokee. Hapana, yahburu biha, watakuwa wanamuonea maya watu wengine kutamani na wao vile vile wafike cheo kama kile. Nini maana yahburu biha? Yaghbitu, atakuwa wanamuonea maya, yani wanamtamania. Hadithi hiyo akhrajahu al-Khatibu, ameitoa Khatibu fi tarikhi Baghdadi, kwenye kitabu Tarikhi Baghdadi, wa Ibn Asakir, na vile vile Ibn Asakir kaitoa hadithi hii fi tarikhi Dimashqi, kwenye kitabu cha Tarikhi Dimashqi vile vile kaitoa hadithi hiyo. Walahu shahidun, na hadithi inao shahidi mwingine, an Talhata, kutokana na Talha ibn Ubaidillah ibn Quraizin maqtu'an, lakini hiyo ili katika njiani hadithi yake. Wa adhanu al-isha'i biidhnillahi tabaraka wa taala. Shahidun, na hadithi hii tulioisoma sasa hivi inao shahidi mwingine, an Talha ibn Ubaidillah, kutokana na bwana Talha ibn Ubaidillah ibn Quraiz, hadithi ambayo maqtu'an ili katika njiani masnadi yake, lakini akhrajahu Ibn Abi Shayba, aliitoa Ibn Abi Shayba fi al-Musannif, kwenye kitabu al-Musannif. Wa huwa hadithun hasanun, nayo ni hadithi nzuri tu, bimajmu'i at-tariqaini, kwa mkusanyiko wake wa njia mbili, kama bayantuhu, kama nilivyoyabainisha hayo, fi Irwa'i al-Ghalil, kwenye kitabu changu chengine nilichokiita Irwa'i al-Ghalil, fi takhriji al-ahadith, ni Irwa'i al-Ghalili fi tahriji ahadithi Manari Sabil, hilo ni jina la kitabu hilo, na nimeitaja hadithi hii kwenye rakam nambari 756. Wa'lam, na ninapenda ufahamu msikilizaji, anasema Albani, anna al-istidlala bihadhaini alhadithaini, ya kwamba kutolea dalili kwa hadithi mbili hizo tulizosoma, ya kwanza na ya pili, la siyama al-awwal, hasa hasa ile hadithi ya mwanzo ya yule mtoto aliyofariki na baba yake akawa kajikunja tena kwa mtume, na mtume akamfuatia kwenda kumuazi. Kutolea dalili hadithi mbili hizi, la siyaman al-awwal, hasa hasa ile hadithi ya mwanzo, minhuma, katika mbili hizo, ala ta'ziyati, juu ya jambo la kwenda kumuazi mtu, au la, ni bora zaidi kutolea dalili hadithi mbili hizi, ni bora zaidi min alistidlali, kuliko kutolea dalili alaiha, juu ya jambo hili la taazia, bihadithi, kwa hadithi hii ifuatayo. Ni bora mbili zile kuliko kutolea dalili kwa hadithi hii ifuatayo. Hadithi yenyewe ni kama hivi, inasema kwa mtume kasema, Man azza musaban, mwenye kumuazi aliyefikwa na msiba, falahu mithlu ajrihi, na yeye atapata mfano wa malipo anopata yeye. Wa injara alaihi jamahir, hadithi hiyo hata kama imepita juu yake na kauli za jamhuri, yani watu wengi, almusannifina, ya watungao vitabu vya hadithi, liannahu, si bora kutumia hadithi hiyo kwa dalili, kwa sababu hadithi yake hadithun dhaifun, ni hadithi nyonge, min jamii turuqihi, katika njia zake zote ni dhaifu. Kama sisemi peke yangu mambo hayo, anasema Albani, kama bayanahu an-Nawawi, kama alivyobainisha Imam an-Nawawi fil Majmu'i, katika kitabu al-Majmu'i. Si peke yake Nawawi, wal Asqalani, na kama alivyobainisha al-Asqalani fil Talkhisi, kwenye kitabu Talkhisi, wa fi Irwa'i al-Ghalili, na mimi kitabu changu Irwa'i al-Ghalili vile vile imebainisha mambo hayo kwenye nambari ya kitabu na nambari ya kurasa, nambari ya hadithi nambari 757. Hiyo ilikuwa ni nukta nambari 111, na sasa tunasogea katika nukta nambari 112. Tuko katika mlango sasa wa kuazi. Anasema wayuazihim, na muislamu atawaazi wenye misiba, bima yadhunnu, kwa maneno ambayo yeye mwenyewe mwenye kuazi atadhania, annahu yusallihim, maneno hayo yataweza kuwaliwaza. Unatizama, nimwambie nini huyu kwa alivyo msiba huu, juzi kafiwa na nani, juzi kapata na hivi, au unatizama kile kifo chenyewe kilivyotokezea, nitafute maneno gani ya kumuazimu huyu mpaka aondokane na msiba huu, asijikunje tena, ende na shughuli zake. Wayakufu an huznihim, na umwambie maneno ambayo yatawazuilia waliofikwa na misiba katika huzuni yao. Wayahmiluhum, na maneno hayo utakayowapa yatawapelekea wao ala ridha, juu ya kuridhia maamuzi ya Mwenyezi Mungu, wasabri, na kusubiri vile vile. Hapo mwenye kuazi awe fundi sana anapomuazi mtu mpaka amnyamazishe kilio kile cha kuomboleza, mpaka mtu apate nguvu ya imani pale. Ni katika jambo lenye thawabu nyingi sana ile kumuazi mtu, maana pengine kama si wewe atapata maradhi yule, maana huzuni inampofua mtu macho. Nabii Yaqub baba yake Nabii Yusuf alipofua macho kwa huzuni tu, wabiyadhat ainahu min alhuzni, alipo yakapiga weupe macho yake, yani mboni ya jicho nyeusi haionekani tena, ilizibwa na weupe, na kilichosababisha hicho min alhuzni, kwa huzuni, mpaka alipokuja kupata kwamba mwanawe kumbe yuhai bado, ule mtengano ulimpotezea macho yake kabisa. Siku aliyopata harufu ya kanzu ya mwanawe tu kwenye uso wake, basi akahakikisha mwanangu bado hajafa, yupo hai. Kumbe siku ile ile fartadda basira, akarejea pale pale kuona, kwa maana huzuni ilikuwa imezingia kwenye uso wake. Huzuni kitu kibaya sana katika Uislamu. Haitakiwi mtu kuweka huzuni na msiba, na kila siku akawa anajikumbusha msiba ule, kila mwaka ukifika anajikumbusha, haitakiwi. Ukimalizika umemalizika. Siku zake kapewa tatu tu Muislamu, aliye asikitike, kufiwa ndo kufiwa, lakini baada ya siku tatu anatakiwa awache kabisa mambo yale, atakuwa anafanya dhambi tena sasa. Isipokuwa kwa mwanamke ikifiwa na mumewe, yeye itabidi akae kwa miezi 4 na siku 10, kwa sababu cheo cha mume hakilingani na baba, mama, ndugu. Yule mume kwake alikuwa ni mtu wa namna nyingine kabisa. Ndio maana akapewa mwanamke miezi 4 na siku 10. Ile daraja ya mume ni kubwa mno, haingii baba pale, maana yeye na mumewe walikuwa wanalala kitanda kimoja na walikuwa wamejisabilia mpaka miili yao, wanayoweza kuwa nayo wao hawawezi kuwa nayo watu wa namna yoyote, si mtu na baba yake, si mtu na mama yake, si mtu na ndugu yake. Ndio mambo wanakuwa mtu na mkewe. Basi kuondoka mmojawapo katika wale, kwa hakika akiondoka mume inabidi mwanamke awe katika hali kama hiyo kwa muda wa miezi 4 na siku 10.
Tayib. Basi anasema wayuazihim, na mwenye kuazi watu awaazi watu hao, bima yadhunnu, kwa maneno ambayo anadhani, annahu yuslihim, maneno hayo yatawaliwaza watu, wayakufu min huznihim, na yatawazuilia katika huzuni yao, wayahmiluhum, na yatawapelekea watu hao ala ridha, juu ya kuridhia, wasabri, na kusubiri, mimma yathbutu, awaambie maneno ambayo yanathibiti anhu sallallahu alaihi wasallam. Kwanza atafute mtume alikuwa kiwazi watu vipi, la mwanzo hilo, halafu ndo atafute maneno mengine katika yale ambayo yathbutu, yanathibiti anhu sallallahu alaihi wasallam, kutokana na yeye bwana mtume, in kana ya'lamuhu, lakini atayatumia maneno hayo ikiwa anayajua, wayastahdhiruhu, na anayaweza kuyahudhurisha pale kwa ghaibu, kama kahifadhi yale maneno na anajua manake nini, asije katumia maneno pale alikuwa hajui manake, akaja katukana, badala ya kumuazi mtu akazidi kumtia donda la moyo. Sheti awe stadi sana wale maneno atakayomwambia, na iwe yeye anayaweza kuyahudhurisha pale kwa moyo wake. Wa illa, na kama hayajui au hayakuhifadhi maneno hayo, basi fabima tayassara lahu, atatumia kwa kile ambacho kimekuwa chepesi kwake yeye, kakihifadhi min alkalami, katika hayo maneno alhasan, yaliyokuwa mazuri, alladhi yuhaqiqu algharad, maneno ambayo yatahakikisha lile lengo lilokwenda pale kumuazi mtu, wala yukhalifu shar'i, na maneno hayo yawe hayakwenda kinyume na sheria aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Wa fi dhalika, na katika habari hiyo, ahadithun, ziko hadithi kadha wa kadha. Jambo la kuazi hilo jambo kubwa sana hilo, inampa nguvu Muislamu mwenzako aondokane na huzuni, aje katika imani, na umuondoe kwenye ushirikina na dhana mbaya, aje kumkumbuka Mwenyezi Mungu, aje katika kumpekesha Mwenyezi Mungu zaidi. Katika hadithi hizo kadha wa kadha, al-awwalu, ya mwanzo, an Usama bin Zaid qala, kutokana na Usama bin Zaidi amesema. Usama bin Zaidi ni mjukuu wake Mtume kwa mwanawe wa kulea Bwana Zaid ibn Haritha, na alikuwa ni mtoto wa kipenzi chake Mtume, hibbihi wa ibnu hibbihi, ni kipenzi chake Mtume, kimpenda mno Usama, na halafu alikuwa ni mtoto wa kipenzi chake vile vile, akiwapenda wote na baba yao pamoja na babake pamoja. Anasema Usama, kwa hakika arsalat ila rasulillahi, alipeleka ujumbe kwenda kwa mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, baadhi banatihi, mmoja katika baadhi ya wakeze mtume kapeleka ujumbe kwa baba yake, mtoto wake mtume. Ujumbe unasemaje? Anna sabiyan laha, ya kwamba mwanawe huyo mtoto wa mtume, au sabiyan laha ibnan au ibnatan, kama atakuwa ni mtoto wa kike au mwanamme. Wa fi riwayatin, na katika riwaya imekuja Umayya, mtoto wenyewe alikuwa ni bibi Umayya, mtoto mdogo kwa Umayya, mtoto wa kike, binti Zainab. Umayya mtoto wa Zainab. Bwana mtume alikuwa kiswali umbeba baadhi ya siku huyu Umayya, akawa anasali naye. Ni Umaima, sio Umayya, Umaima. Alikuwa mtume baadhi ya siku anaswali naye begani mwake, akirukuu anarukuu naye, akisujudu anakwenda naye, anamweka chini pale, anasujudu, akiondoka anaondoka naye, kimpenda sana. Na alikuwa akifanya hivyo mtume kuwaonyesha watu kama nyinyi mnawaua Makureshi, watoto wanawake wachanga wachanga bila ya makosa, basi mimi mtume wa Waislamu nimefikia daraja yangu, ninaweza kusali naye ibada hasa mtoto wa kike. Namna tunavyotakiwa kupenda sisi, tunawapenda zaidi, tunasali nao kama hivi. Basi alipeleka ujumbe mmoja katika watoto wake mtume, kapeleka ujumbe anna sabiyan laha, kwamba mwanawe akiwa ibnan au ibnatan, na katika riwaya nyingine imekuja mtoto huyo alikuwa ni Umaima binti Zainab.
Anasema mtoto huyo kad ihtadarat, amehudhuriwa. Kad ihtudhirat, ameshahudhuriwa na saa ya kuondoka duniani. Ujumbe unasema fashhad, babangu njoo unione sasa, hii hali ndio si nzuri, mwanamke mno kuliko nashindwa kustahimili sasa, mtoto anakufa, anakufa, anatoka roho sasa, njoo bas. Kala, akasema fa arsala ilaiha, mtume akapeleka ujumbe naye vile vile kumpelekea mwanawe. Ujumbe wa mtume yaqra'uha salam, ulikuwa unamsomea salamu, anamsomea salamu mwanawe, wayakulu, kwa anasema, anamwambiaje? Anamwambia inna lillahi ma akhadha, hakika ni chake Mwenyezi Mungu ambacho atakichukua hivi sasa. Walillahi ma a'ta, na ni chake Mwenyezi Mungu alichokupa, akakupa siku mbili tatu, basi kakupa chake vile vile, kakuazima na sasa kama kuchukua mwenyewe. Kwa hivyo wa kullu shay'in, na kila kitu indahu, kwake yeye Mwenyezi Mungu, ila ajalin musamma, kimewekwa mpaka muda uliotajwa, ukifika lazima kiondoke. Faltasbir, mwambieni mwanangu asubiri, asinitake mimi kuondoka hapa niache mambo na hivi na hivi kwenda kumwona mtoto. Mwambieni kabisa akazane barabara ya kwamba Mwenyezi Mungu akichukua achukua chake, na alipokupa vile vile kupa chake vile vile. Sasa mwambieni asubiri, na kila kitu kina muda wake. Waltahtasib, tena mwambieni ataraje malipo kwa Mwenyezi Mungu. Faltasbir, asubiri, waltahtasib, na atake malipo kwa Mwenyezi Mungu. Ile mtoto wa mtume kukubali. Fa arsalat, akapeleka tena ujumbe kwa baba yake. Safari hii tukusimu alaihi, anamwapia yamini kiapo, wallahi la yatiyannaha, lazima baba yangu aje, hii hali nilonayo mimi hajui. Mwambieni mama, anaapa mwanao kwamba lazima uende, anakutajia Mwenyezi Mungu. Sasa no, mitume ukiwatajia Mwenyezi Mungu basi ushavuruga pale pale. Mtume akaona basi sasa lazima niende sasa. Faqama, akanyanyuka mtume, waqumna, na anasema huyu Usama, tukainuka na sie pamoja. Farafaa as-sabiyu, farufia as-sabiyu ila hijrin, basi mtume imma farafaa au farufia, lakini bora farafaa, akamnyanyua yule mtoto bwana mtume ila hijri, akamweka pajani kwake, au fi hijri rasulillah, au akanyanyuliwa mtume, mtoto akanyanyuliwa, akaambia mtume hali hii ya mtoto hiyo ni mwenyewe. Wa nafsuhu, na yule mtoto nafsi yake wakati ule taqaqa, ndo inapiga piga pumzi za mwisho. Binafsi miguu ishaanza kupoa chini, ishakuwa baridi, haiko damu tena, damu imebakia kichwani, na anamaliza pumzi za mwisho, anapapatika pumzi za mwisho kabisa. Zile pumzi anazivuta kwa taabu kabisa, kama kwamba zinapenya kwenye tundu ya sindano zile pumzi. Kaannaha fi shinnatin, kama kwamba yumo kwenye shinnatin. Shinnatin maana pumzi kwa tabu kutoka, kama kwamba yuko pahala pagumu kabisa. Wa fil qaumi, na katika watu waliokwenda pale pamoja na mtume alikuwemo Saad ibn Ubada yuko pale, wa Muadh ibn Jabali yuko pale, wa Ubay ibn Ka'bi yuko pale. Anasema ahsibu, nadhani na Zaid ibn Thabit alikuwa pale vile vile, masahaba kubwa kubwa chini ya mtume yuko pale, wa rijalu, na watu wengine mbalimbali. Nyumba imejaa zogo pale. Basi pale pale bwana mtume fafadhat aina rasulillah, yakabubujika machozi macho ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu pale pale. Faqala lahu Sa'd, Sa'd ibn Ubada kuna vile akamwambia mtume, ma hadha ya Rasulullah, ndo kitu gani hichi unachokifanya mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Waqad nuhita, hali ya kuwa wewe nahaita, umekataza anil bukai, watu wasilie. Mbona unalia wewe mwenyewe sasa hivi hapa? Hebu tueleze ukweli ulivyo. Ukianza kutoka machozi wewe bwana mtume, sisi hapa tutakuwaje? Kala, mtume akafafanua akasema, innama hadhihi rahma, sijakataza mtu kulia machozi bwana, nimekataza maombolezo na kuinua sauti nilokataza, lakini hii ni rehma, hii ni huruma, hii Yadauha Allahu, huiweka Mwenyezi Mungu huruma hii fi kulubi man yashau, ndani ya nyoyo za atakao, min ibadihi, katika waja wake Mwenyezi Mungu. Wa innama yarhamu Allahu, na nakupeni siri, hakika Mwenyezi Mungu huwaonea huruma akawarehemu min ibadihi, katika waja wake arruhamau, wenye kuona huruma kwa wengine. Sheti uone huruma wewe kwanza, ndio Mwenyezi Mungu atakuonea huruma wewe, lakini katili katili abadan. Na Mwenyezi Mungu vile vile hana huruma na wewe vile vile. Innama yarhamu Allahu, kwa hakika huwarehemu Mwenyezi Mungu min ibadihi, katika waja wake arruhamau, wenye huruma vile vile. Kwa hivyo hadithi hii masnadi yake akhrajahu al-Bukhari, kaitwa Bukhari wa Muslim wa Abu Daudi wa Nasai wa Ibn Majah wal Baihaqi wa Ahmad, wasiyaku, na ule utengenezaji wa maneno lahu ni wake yeye, wa kadha riwayatu thania, na vile vile katika riwaya ya pili, wa ziyadatu ula, na ziada ya mwanzo, wa sabia, na ziada ya saba, wa thamina, na hata ziada ya nane. Wa hiya jami'an, nazo zote pamoja hizo inda al-Baihaqi, zimetokana na Imam Baihaqi. Wa ziyadatu thania, ama ziada ya pili lishaykhaini, ni ziada walioileta mashaikh wawili Bukhari na Muslim, wa Nasai na Nasai, wal Baihaqi. Wa thalitha, ama ya tatu, lahum, ni ya wote wao,